Kwa wakazi wa kaunti ya Nairobi sasa wanataka bunge kufanyia marekebisho mswada kuhusu ujenzi wa nyumba za gharama nafuu ili kuwajumuisha watu wa kipato cha chini kumiliki nyumba hizo bila amana. Wakitoa maoni yao kwa kamati ya bunge kuhusu ujenzi wa mipango ya miji, wakazi hao waliunga mkono mradi huo wakisema utabuni nafasi za ajira. Wanachama wa kamati hiyo waliahidi kurekebisha mswada huo ili kuondoa hitaji linaloweza kuzuia watu wa kipato cha chini kumiliki nyumba za bei nafuu.
Ndio tunaunga mkono hii affordable housing, ndio tupate nyumba, kwa sababu tupate decent housing ile hatuwezi afford, kwa sababu ya nature ya kazi yetu tunalipwa kila siku, ya paid on daily basis.
The housing project will be on our favor as the youth from Mukuru, because we have our youths who have gone to take courses like the welding courses na hawajawahi pata job. Nadhani itatoa youth wengi kutoka kwa block, itawapatia job mob. Pia itakuwa on our favor kwa sababu sisi ndio youth saa hii.
Housing levy na mambo ya kujenga nyumba isonge mbele. Mwenye anapinga ajui kenye anapinga.
This affordable housing is going to help wale watu ambao wanakuja kuuza chakula pale, wale watu watakuja kutengeneza milango pale, wao watu wote wanatoka kwetu. So we are supporting that affordable housing ili sisi watu wa kwetu wapate kazi.
Na mimi ni katika wale ambao hatuna ushago, tunajua ushago wetu ni Majengo. Hata hivi zetu tukiangalia ni Pumwani, Majengo, Pumwani, Kamkunji. Tukifa ni Kariokor na wengine Lang'ata. Hatunaga ushago, maana kwa wazazi wetu walizaliwa pale, sisi tumezaliwa pale, tumezaliwa watoto wetu pale. So mimi mradi na support. Si 100%, 1000% kama inakuaga.
That you cannot afford a deposit of 300,000, na lazima tujue kwa sababu hawa watu wako, kwa sababu hawa ndio tunajengea nyumba, lazima tuhakikishe hiyo deposit imeondolewa ama kuna vile imepangwa vile wataweza kulipa ndio waone hizo nyumba.
Kitu moja kubwa ni hiyo mmesema ya affordability. Lazima wale watu wako hapa waweze ku afford hizo nyumba. Kama hawezi afford, hakuna shida, tumetatua. Ukweli ama uongo? Si ni ukweli?
Hizi nyumba zikianza kujengwa na kupeanwa, nyinyi sasa mtakuwa sawa. Na hao wabunge wote waliniunga mkono vile nilisema ile amendment nilileta kwa bunge ya kusema hii pesa yote tunakusanya isiende mahali pengine, iende tu kwa housing.